Pata wasaa leo wa kuchukua fomu ya wenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa wa chama cha ratibu wa chama chetu. Unapofika wakati kama huu ni kwa vijana na jumuiya nyingine na chama kwa ujumla kufanya mabadiliko ya kiuongozi. Kwa nikiwa mimi kama kijana, wakati umefika, nimeona nafaa na kwa kufuata taratibu za chama nimechukua fomu ya uwenyekiti wa vijana taifa wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, na tunamshukuru Mungu nimefuata taratibu ambazo zipo na tumekwenda sawa, taratibu zote ziko sawa, na nimechukua fomu kwenye utaratibu ambao kwa kweli uko vizuri. Lakini nisingependa nizungumze sana kwa sababu ndo kwanza tumechukua fomu, mambo mengine na taratibu nyingine tutaacha kwenye utaratibu wa chama chetu. Chama chetu kuna utaratibu wake wa kuanzia kuchukua fomu mpaka kumpata mgombea mpaka kwenye taratibu nyingine ambazo zinafuata. Lakini hilo niliache kwenye utaratibu wa chama kama ambavyo watakavyoamua kutokana na maamuzi ya vikao. Lakini mimi nimetimiza wajibu wangu wa kuchukua fomu. Lakini pia kwa vijana wenzangu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, nimechukua fomu nikiwa na malengo ambayo wakati ukifika tutayaeleza kwa kina malengo yetu, malengo ambayo tunakwenda kuyasimamia mimi kama kijana na vijana wenzangu kwa ujumla. Lakini kwa ufupi tu, malengo makuu ambayo Mungu akijalia vikao vikaamua na Mungu akaamua, malengo makubwa ambayo tunakwenda kusimamia kwa vijana wenzangu ni uchumi wa jumuiya na uchumi wa vijana individual, bila kujali itikadi, bila kujali huyu anatokea wapi, huyu ana itikadi gani. Kwa nataka kwenda kusimamia uchumi wa vijana kwenye upande wa jumuiya na uchumi wa vijana individual. Na tukizungumzia uchumi ni jambo pana sana. Kwa hiyo nadhani huko mbele tutaweza kuelezana vizuri. Tunapozungumzia uchumi ni nini? Tukizungumzia ajira ni uchumi, tukizungumzia kilimo ni uchumi. Kwa hiyo